Kabisa. Bana, ni mechi nzuri kwa sababu tangu KMC imepanda ligi kuu ya kandanda Tanzania bara hawana rekodi ya kumfunga Simba na hawajapata matokeo ya ushindi wa pointi 3 dhidi ya Simba, na nimeshuhudia tu zile sare ya 2-2, lakini sijawahi kushuhudia KMC akimpiga Simba na akaondoka na pointi 3. Sioni KMC akiendelea pengine kufanya yale aliyokuwa akiyafanya aidha kwenye sare, kwa sababu Simba anayocheza nayo Simba imebadilika sana na ni Simba ya vijana zaidi, lakini pia asilimia karibia 80 hadi 90 ni wachezaji wa kigeni, kwa maana wachezaji wa kimataifa ambao wamekuja wana ari ya upambanaji na wamedhihirisha hilo kwenye mechi nyingi sana. Mechi kubwa ambazo Simba amecheza, umeona kabisa kila mchezaji ameonyesha uwezo wake, lakini pia ameonyesha kile ambacho Simba ameenda kumsajili. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi nzuri sana ambayo naiona Simba zaidi ikienda kunufaika na ushindi mkubwa, kwa sababu KMC wana tabia ya kufunguka, na ndio maana naona zaidi kwamba Simba wanaweza wakapata nafasi ya kufika zaidi kwenye lango la KMC na kupata matokeo, kwa sababu ukijaribu kuangalia wachezaji wa Simba kwa sasa wanaonyumbulika wako wengi sana. Angalia katika eneo lao la kiungo, Dibra Fernandes anacheza namba 8, lakini kwenye namba 8 yake hiyo ana uwezo wa kusogea hadi kwenye final third, kwa maana anafika zaidi pia nje ya 18, ambapo mara nyingi akifika pale anasambaza mipira either kwa winga wa kulia au kushoto, au acheze na Leonel Ateba au Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ni yule kiungo ambaye ana disconnect kwanza mipango ya wapinzani katika eneo lake la chini, kwa maana kumlinda kiungo wake namba 6, kwa sababu anacheza pivot pamoja na Okejepha au na Kagoma, ambaye kwa sasa tunajua Kagoma hayupo, kwa hiyo yuko Okejepha au Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo anahakikisha kwanza eneo lao la ulinzi chini linakuwa safe, alafu pia anahakikisha ana connect mipango yote ya kutoka katika eneo lake la kiungo wakati kupeleka juu katika eneo la ushambuliaji. Kwangu naona Simba wana advantage kubwa sana kwenye hii mechi kwa sababu wana wachezaji bora ambao wao wenyewe wana uhitaji wa kutengeneza majina yao ndani ya Simba, lakini pia kuna lile gap la points 2 ambazo wameziona dhidi ya Young Africans, kwa sababu Yanga ana pointi 24, Simba na 22. Anajua kabisa kwamba akishinda mechi na maana anaenda kukaa pale kileleni. Fahamu kabisa kwamba Simba msimu huu kileleni pale hajapagusa. Pale kileleni ameshindwa kabisa kufika. Black Stars amekaa kileleni muda mrefu, Fountain Gate kidogo akasumbua na yeye pale, lakini Simba yeye hajawahi kufika pale kileleni. Anajaribu kusogea, lakini mpango wa Simba wote iliharibiwa na Coastal Union ambao walitoka sare ya 2-2. Mara baada ya hapo mipango ikaharibika dhidi ya Yanga mara baada ya kuruhusu kufungwa ile goli ambalo Simba walijifunga, sio? Tangu baada ya hapo Simba hajagusa kilele, kwa maana kilele ni Yanga wakaenda kukaa pale mara baada ya kumfunga Singida Black Stars. Kwa hiyo Simba anataka kuweka rekodi ya kukaa tu walau pale kileleni, kwa sababu Yanga anacheza kesho na Tabora United. Wakati huo akiwa anamwombea Yanga apoteze, lakini ni ngumu Yanga kupoteza kwa sababu wako Chamazi, halafu anacheza na Tabora United, Yanga wakiwa wako kamili gado, ule upungufu wanakose baadhi ya nyota ambaye Ibrahim Bacca alipigwa kadi nyekundu, kesho hayupo sawa, lakini wanaingia wakiwa 11 sawa uwanjani. Kwa hiyo advantage kubwa Simba walionayo, quality players, class ya mchezaji mmoja mmoja, mbinu za kocha Fadlu Davids zinaenda kuamua mechi ya leo. Lakini Abdulhamid Mwalin sio kocha wa kumbeza yule wa KMC, anaweza akafanya chochote uwanjani kwa sababu ni mtu wa kubadilika zaidi na mbinu, na kwa sababu pia yeye pia anatumia vijana kina Rashid Chambo. Ukiangalia pale mbele Rashid Chambo ni miongoni mwa wachezaji hatari sana. Kuna mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kufanya balaa zito. Nimejaribu kumtazama Mao, ingawa Mao simuoni pia kwenye kikosi, naye pia alipigwa kadi, alikula umeme. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo KMC wanaweza wakafanya nao kitu, lakini hana ubavu wa kumsumbua Simba leo.
Mwalimu wa Simba Fadlu Davids wakati akizungumza na waandishi wa habari alisema Joshua Mutale hana uhakika kama leo atakuwa sehemu ya kikosi. Kukosekana kwa Mutale kwenye kikosi cha Simba kuna namna kunaweza kutibua mipango ya mwalimu kuelekea katika mchezo wa leo.
Kukosekana kwa Mutale kwangu mimi sioni kama kutakuwa na shida yoyote kwa kocha Fadlu Davids kuweza labda kuharibu mipango yake. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu Simba ina mawinga wengi sana kwa sasa ambao wengi wanatafuta nafasi ya kucheza. Mchezaji kama Ladack Chasambi yuko vizuri sana, ameshadhihirisha hilo katika eneo hilo, lakini pia kuna mchezaji kama Edwin Balua yupo vizuri, yuko bench pale, Kibu Denis yupo pale. Kwa maana Simba ina wachezaji wengi sana katika eneo la mawinga ambao wote wanadeliver, hasa kwenye mechi kama ya KMC ambayo sio tough kama ambavyo tumezoea kuona. KMC wanafunguka na Simba inahitaji wachezaji ambao wanaweza kuunlock, wachezaji ambao wanaweza wakatembea zaidi uwanjani, wachezaji ambao wanaweza wakapiga pasi zinazofika zaidi, wachezaji ambao wana determination na energy ya kutosha.
Kwa hiyo Joshua Mutale kukosekana kwake, kama endapo atakosekana, to me sioni athari yoyote, kwa sababu yeye mwenyewe pia bado anajitafuta, hajafikia ile level climax ya kusema kwamba leo Joshua Mutale unaweza ukamwamini dakika 90 ukampa timu na akakupa kile ambacho unakitaka. Bado ana changamoto hiyo, kwa maana anaendelea kuregain confidence taratibu taratibu. Hatujamuona Joshua Mutale yule ambaye alikuwa Power Dynamo, ambaye alifanya vizuri sana. Zile 90% alizokuwa nazo Power Dynamo, kwa Simba ameonyesha 30% tu, kwa maana kuna 60% nyingine ambazo anadaiwa, sio? Kwa hiyo nikijaribu kuangalia, kuna watu ambao wanaweza wakafix nafasi yake na akaenda wakafanya vizuri katika nafasi hiyo. Sijaona pengo au sintaona pengo kwa Joshua Mutale. Otherwise maeneo hayo yatafidi vizuri tu na watakaopewa nafasi wataenda kuonyesha ubora.
Mwalimu anamtumia hivi sasa Karaboue baada ya Hamza kuumia, ambaye taarifa zinasema ameanza mazoezi mepesi. Karaboue na Hamza, wewe ungekuwa kocha wa Simba ungeenda na nani?
Kama Karaboue, kama Hamza angekuwa sawa, kama Hamza angekuwa sawa ningeenda na Hamza.
Hamza angekuwa sawa.
Karaboue ni mzuri lakini ana makosa mengi.
Utofauti wao uko wapi?
Karaboue hayuko quick kwa maana hana utayari wa kubadilika. Kuna wakati unajua ukishambuliwa, ukifanyiwa high pressing lazima uwe aggressive sana. Karaboue hayuko aggressive kwa maana he is too much slow. Kuna namna ambavyo anabidi apambane kuongeza nishati.
Amezima kwenye mechi ya dabi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii,
Alizima lakini bado ilikuwa ana pressure. Kwa hiyo iko moja karibia afanye masiara. Yaani ni hana uharaka. Kwa maana tukio linapotokea anafikiria wakati tayari ajali imeshatokea.
ana mpepeto miguuni,
Ana mpepeto. Sasa akiwa na mpepeto miguuni atapepeto, kwa sababu unakutana na watu ambao wana uwezo wa kukimbia, watu ambao wanaweza kufanyia tight marking. Ngumu sana kuweza kwa high pressing wako hapo mbele yako kila wakati.
high pressing.
Inakuwa issue sana. So to me ni mchezaji mzuri lakini bado anahitaji muda mzuri wa kutosha kuendelea kupewa nafasi. Unajua sio mbaya.
Vitu gani Hamza anamzidi Karaboue?
Hamza utulivu. Kwanza utulivu, calmness yake akiwa pale kwenye box, anajua majukumu yake yote anayatimiza. Makosa mengi yanayofanyika Che Malone anafanya, Hamza alikuwa anamaliza, kwa maana anaweza kupiga tackling zikiwa za clean kabisa, lakini pia ana uwezo kwenye aerial duels, mipira ya juu yote yuko vizuri sana kuwin pia, labda pengine kama anafanyiwa pressing yuko vizuri sana kumark zile nafasi, space anajua kucheza nazo vizuri sana, lakini pia kuanzisha mashambulizi kwa maana build up yuko vizuri sana kwenye footwork. So to me bado nitaendelea kumpa yeye Abdulrazak Hamza kwa sababu hana mambo mengi akiwa uwanjani. Mimi napenda sana beki asiyokuwa na mambo mengi. Anaangalia huu ni muda wa kupiga pasi, huu ni muda wa kupiga mbele, huu ni muda wa kulinda eneo langu. Ananusa sana hatari kwamba huu ni muda nimeshambuliwa, nafanyaje ili kusekiwa lango langu. Abdulrazak Hamza one of the best. Kwa hiyo kwangu mimi bado nitaondoka na Abdulrazak Hamza kwa sababu tayari ameshaonyesha ukomavu. Unajua Che Malone bado ana ile mentality kama ya Henock Inonga Baka Varane, kucheza na jukwaa, kupanda juu. Sawa, ni defender mzuri sana ambaye ana deserve pia kupewa usingi wa captain kwa sababu ana tuseme kwamba ana spirit ya upambanaji, sio? Lakini kuna makosa mengi anaweza akapitwa. Akipitwa Abdulrazak Hamza anaenda ku clear air, mambo yanakaa sawa sawa. Lakini Karaboue, imagine anapitwa Che Malone Fondo. Karaboue anapenda sana kutumia gula kushoto. Mguu wa kushoto kuna muda ukifanyiwa pressing inakuwa ngumu sana kukaba. Yaani wewe utakuwa ni mzuri kupiga pasi, sideway pass, unapiga kofi outer long range zinafika. Lakini je, unaweza vipi kunusa hatari na kuhakikisha unakuwa compact katika eneo lako? So to me bado Abdulrazak Hamza akiwa fit nitaanza naye kwa namna ambavyo nimeelezea karakta yake akiwa uwanjani.
Sifa za mshambuliaji bora ama mchezaji anayecheza katika eneo la ushambuliaji zinapimwa kwa idadi ya magoli ambayo amefunga, lakini pia na mchango wake katika timu kupata ushindi. Mpaka hivi sasa umetimia mwaka mmoja, kijana Kibu Denis Prosper, mchezaji aliyokwenda Marekani pre-season mapumziko, akapita kidogo Sweden, hadi hivi sasa hajafunga goli lolote. Mwaka umetimia.
Ni siku 365 za Kibu Denis zimetimia bila kufunga goli.
Zimetimia
Ni story kubwa hiyo, ingawa watu hawaisemi kwa sababu anatimiza majukumu uwanjani. Unajua kuna mchezaji ambaye yeye he is born to score, eh? Naongea mambo mazito hapa. He is born, yani mchezaji amezaliwa tu kufunga.
to score.
Asipofunga anaumia kichwa. Mtu kama Leonel Ateba asipofunga mechi 3 au mechi 6 au mechi 8 au mechi 9 kama Prince Dube ataumia. He's born to score, eh? Mwamba anafunga na anajua kufunga, anajua kugadi mpira, anajua namna kucheza na mabeki, anajua kufunga magoli.
Lakini ameshapita mechi kama 2 hadi 3 hajafunga Ateba, sio?
Unamaanisha kwamba Kibu Dennis Prosper hajui kufunga.
Kibu Dennis yeye kufunga hajazaliwa kufunga. Kibu yeye ameumbiwa matatizo uwanjani. Matatizo uwanjani ni kusafa. Unajua kuna ule mchezaji amezaliwa kula kwa jasho.
Mchezaji punda Kibu Dennis
Kama hata kwenye familia zetu kuna vijana sisi tumezaliwa kwa ajili ya kusafa, kwa ajili ya kutetea maslahi ya familia.
ni mchezaji wa mihangaiko.
Yaani kuna familia zingine watu wamezaliwa wamekuta kila kitu kipo, pesa ipo, unaenda kusoma shule za gharama, unakuja kuchukuliwa na gari la njano nini, unarudishwa, unakula vizuri. Sisi wenzako hatujawahi kula ugali maharage yani shuleni, si ndio?
Hapo namwambia Colin
Colin amekula vizuri kwa sababu yeye alikuwa anachukuliwa na gari la njano na nini, Colin huyo. Lakini sisi wenzako tumestruggle, sio? Sasa Kibu ni mchezaji ambaye yeye pia anapitia maisha magumu uwanjani, kwa maana yeye he's born to suffer on the pitch.
Arusha huko,
Kwa maana mwamba lazima timu ikiwa inashambuliwa aende akakabe, yani yeye ndo aende chini akahakikisha anarudisha mpira kwenye field of play kuhakikisha timu inashambulia. Timu ikiwa inashambulia, Kibu ndo utamuona maeneo yake, atapiga cross, atafanya kila kitu uwanjani, wataenda watafunga watu wengine. Lakini sisi sifa ya kusafa uwanjani, we don't care about sifa ya kusafa uwanjani. What we care ni kwamba tunachocare sisi ni kwamba funga bana.
lakini amekuwa na mchango uwanjani. Tukizungumzia mechi ya Simba na Tanzania Prison kule Mbeya, Kibu ndiye aliyesababisha goli na hata faulo alichezewa yeye
Nakwambia Kibu inabidi afunge kwa sababu sawa ana mchango mkubwa sana, lakini ni kiungo mshambuliaji, si ndio?
na timu inapata matokeo. Ndio mshambuliaji
Kiungo mshambuliaji atasaidia. Ndio maana hapo before nimesema anaenda kufulfill mipango na plans, kwa maana plans zote za kocha. Kwa maana tukienda sisi nataka leo tukabe Kibu, ndio ukimbie uwanjani, cover distance kubwa, na hiyo energy anayo. Wewe create Kibu alionayo hakuna mchezaji wa Simba au wa Yanga alionayo. Yanga pale ndo Max Nzengeli walau unaweza sasa Max na Kibu unaweza ukacompare. Kule kuna Max, huku kuna Kibu. Lakini Max anafunga. Yaani Max ikisafa uwanjani akamwaga jasho kwa ajili ya timu, lakini still akaenda akafunga.
Kibu anatengeneza mazingira ya kufunga,
Max anatengeneza, si ana goli ngapi? Ana goli 3 sasa hizi, anaongoza pale Yanga na pia ana assist. Kibu Baka ana goli 2, Shemalona ana goli 2, hao ni mabeki.
Baka naye amefunga.
Kwa hiyo mshambuliaji mzuri ni yule ambaye anakuwa na utulivu. Kibu anachokikosa, naomba tuelewane kitu kimoja. Kibu sio mtu mbaya uwanjani, ni mtu mbadi, mtu wa maana sana. Anafanya kazi kubwa, we create.
Anakosa nini sasa kwenye kufunga?
Beba sana timu mabegani, anabeba sana Simba hapa. Kila hatari Kibu yeye ndio yuko kwa ajili ya kwenda kusort out. Sasa naongea vitu vya kizungu bana. Kusort out kwa maana kwenda kusahihisha matatizo. Ndio Kibu D. Kibu ni mtu problem solver.
Mtatua matatizo,
Kama Donald Trump ambapo anaenda kusolve matatizo ya watu wanatoa pesa tu watu wakapambane huko, wanatoa misaada watu wakapambane kwa vita, yeye anasema huku kwangu hamna njaa, njaa hamna tena. Sasa ndo Kibu D, yeye kazi yake ni problem solver. Sasa mwisho wa siku people they need goals. Funga baba. Kibwe. Kama juzi alipata nafasi dhidi ya Mashujaa ile apigwa cross ile pale na Leonel Ateba aka break line zile, alafu inamkuta Fabrice Ngoma naye akakosa. Kibu yuko eneo zuri, akashindwa kutulia, akapiga mpira ukaenda kipa akaupangua. Kwa hiyo nisikilize vizuri, timu ilipata matokeo kwa mbinde.
lakini timu ilipata matokeo. David Pascal
Unajua unapopata chansi za mapema ambazo hizi chansi unatakiwa uconvert hizi chansi kuwa magoli. Mwisho wa siku timu inapocheza, dakika zinazoendelea kusogea, mpinzani wako anapokuzoea, brother, unaweza ukapitia kipindi kigumu sana. Walipata nafasi nyingi Leonel Ateba, baadaye Kibu anakosa goli la wazi, si ndio? Kilichotokea ni nini? Simba inamsubiria dakika 96 na sekunde 50 na kitu huko ndo wanapata goli, si ndio? Wanapata goli. Awesu anapiga kona, inamkuta Leonel Ateba. Unapopata chance tumia. Kwangu mimi Kibu amepata chance nyingi sana. Lakini hata hizi faulu sasa hivi anapewa sana apige, makipa anacheza na vitu kama hivyo. He need to go on the pitch na kwenye mazoezi zaidi anahitajika zaidi kuendelea kwenda kukomaa. Kujaribu tu mashuti, kufunga, kuingia kwenye boksi, kufunga funga kwenye mazoezi huko itamsaidia kufunga.
leo huenda akafufukia kwa KMC.
Natamani afunge kwa sababu mwaka mmoja kupita Kibu bila kufunga isije kawa ajenda kubwa mjini. Nimeona ni ajenda tu imetengenezwa kwamba Dube afungi, watu wamekuja na hiyo. Na hiyo imeibuka kwa Yanga kwamba mnamsema Dube afungi mechi 9, lakini Kibu ni mwaka mmoja siku 365 hajafunga. Kwa hiyo Kibu pia ni kiungo mshambuliaji, he need to score. So to me, akipata chance mbona atumie. Kama mazoezi yake afanye vizuri ya kufunga, arudi mazoezini Bunju pale. Akajaribu kumlenga tu Kamara, piga sana golini, piga sana apate confidence. Na Kibu akifunga anaweza akapata confidence.
Sasa mazoezini ataweza kufunga kwa sababu Kamara ameitwa mara tatu.
Ameitwa wapi?
Aliitwa mara tatu na kiongozi mmoja wa Simba
Nani? Kamara, Kamara, Kamara.
alimwambia Kamara, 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 na baada ya kuitwa mara tatu tumeona ameitika.
Nakuita nitakuja Conakry. Natamani sana Kibu afunge kwa sababu uwezo wa kufunga, ability ya kufika kwenye eneo la box anaweza.
Inabidi naye Kibu aitwe mara tatu.
Kibu asiitwe. Kibu unajua kwa nini hawamuiti na wala hawajali?
Huenda wakimuita mara tatu itamsaidia kufunga.
Kila kocha anayofika pale Simba anamtumia Kibu. Ushajiuliza hiyo? Why anamtumia? Kwa sababu akienda anatimiza majukumu yake. Yeye lengo lake sio kufunga. Anaenda kuibeba timu mabegani. Ndo kazi, ndo ni mchezaji aliyosajiliwa kwa ajili ya kusafa. Chukua hiyo. Ya kusaidia mbele ya safari.
Kuna haja ya Magori kumuita Kibu mara tatu ili aweze kufunga.
Ama goli hawezi kumuita sababu aliondoka hajawaaga. Wakamrudisha wakamwomba msamaha wao. Kibu ni mtu mwingine, something else. Mchezaji ushakuwa na energy ya kupambana dakika 90 uwanjani. Mchezaji ambao unasafa uwanjani, wewe ni mchezaji hata kama ufunge, lakini tunamhitaji afunge sababu yeye pia yuko katika eneo la mbele pale. Achana na Kibu, njoo sasa kwenye mipango ya Fadlu.
Kocha Fadlu,
Mipango ya Fadlu mimi na
mifumo
mfumo wake mama ni 4-2-3-1.
umekuwa ukipongeza sana na kusifia mifumo yake.
Sana. Mfumo wake mkubwa ni 4-2-3-1, 4 3 2 1. Ni mfumo ambao unampa sana.
4 2 3 1,
Yes, mfumo ambao unampa sana hiyo.
double pivot.
Double pivot. Pale viungo washambuliaji wanakuwa watatu, winga moja, winga moja, mshambuliaji namba 10 alafu center forward. Namuona Ateba kama kawaida leo yupo ndani ya nyumba. Leo Ahoua namuona anaweza kaanza. Namuona upande mmoja leo anaweza akacheza Chasambi, upande mwingine namuona anaweza akacheza Kibu Dennis leo. Alafu pale chini namuona leo Okejepha anaweza akacheza na mwamba kabisa Debora Fernandes. Yaani leo kikosi ni kikubwa sana cha Simba kinaanza, kizito, heavyweight. Pale chini Karaboue pamoja na Che Malone, Kapombe na Zimbwe, experienced players hawa ambao watapewa nafasi. Alafu namuona Musa Pinpin Camara anaanza leo. Alafu hakutakuwepo na masihara kwa Musa Pinpin sababu ashaonywa. Uwanja ule ule alifanyiwa kitu kibaya, afanyiwa kitu kibaya sana na Coastal Union. Kwa hiyo leo hatatoka. Hata niliona mechi mara baada ya kufungwa na Yanga Afrika, mechi dhidi ya Mashujaa, alikuwa anajua timing, anatoka muda gani anarudi muda gani. Lakini naona kabisa Awesu Awesu kipindi cha pili anaweza kaingia kwenda kuonyesha ubora wake, one of the best talent tunayo kwa sasa. Unajua Awesu Awesu watu hawamzungumzii Captain Lucho bwana. Huyu ni gaucho wa Bongo. Mamba anacheza mpira mkubwa sana akiwa uwanjani. Na akiwa uwanjani ana utulivu, determination, skills, anakuofa kila kitu. Ni wale wachezaji ball juggler, BB3 anazo, ball balance, ball control, ball technique. BB3 anazo.
Alitengeneza nafasi za hatari katika mechi ya Mashujaa ambayo ilipelekea kona iliyozaa goli.
Kabisa kabisa. Mchezaji mkubwa
Lakini David Pasco, kijana David Kameta Duchu pamoja na Kelvin Kijili wameshindwa kumpa ushindani Shomari Kapombe.
Kevin Kijili, naona Simba watampoteza. Kama hawatampa hii mechi ya leo hata walau dakika hata 30 au hata 40 watampoteza. Unajua Kevin Kijili alivyojifunga ile mechi, Simba hawajampa tena nafasi ya kucheza.
Kocha ameshindwa kumwamini kabisa,
Sijawahi kumuona Kevin Kijili amecheza tena dhidi ya Namungo, hajacheza dhidi ya Mashujaa, hajacheza mechi mbili mfululizo. Na ni mbaya sana kwa upcoming player ambaye anacheza kwenye kikosi cha Simba. Sio mchezaji mpya, mgeni kwenye ligi, amecheza KMC, amecheza Black Stars, amecheza maeneo mengi, lakini kwa Simba unapopoteza, unapokosa au unavyojichoma, kwa maana unavyosababisha timu yako, unaisababisha timu yako madhara, alafu timu yako ikakunyima nafasi, ina maana inakurudisha kwenye pressure kubwa sana, kwa maana kwamba mchezaji anaingia kwenye pressure kwamba sasa kitu gani ambacho pengine anatakiwa kufanya, kwamba sasa kama mimi sipewi nafasi, anapotea, kwa maana psychological anaweza akaenda kwa vibaya, hata kaa sawa. Na natamani zaidi kuona anaanza kupewa muda na alau acheze ili basi aweze kuwa sawa sawa, kwa sababu asipopewa nafasi ya kucheza anaweza akapotea kabisa kwenye nini, kwenye ramani. Kevin Kijili miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini experience player mtu kama Shomari na Zimbwe bado ataendelea kusumbua katika maeneo hayo, na sijaona mtu wa kubiti nafasi ya Kapombe kwa sababu bado ana huo ubora wa kupiga cross, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia. Wachezaji wengi wanapaswa kujifunza. Kijili ni mzuri sana kukimbia, sio mzuri kupiga cross, sio mzuri sana wa kukaba, lakini Kapombe atakuofa zaidi kwenye cross, anakuofa zaidi kwenye energy yake, nishati ya upambanaji, anakuofa zaidi kwa kutengeneza pia mashambulizi. Kwangu bado Kapombe atakuwa endelea kuwa bora, ila Kevin Kijili inabidi aendelee kupewa nafasi kwa sababu to me naona ni mchezaji mzuri ambaye anahitaji kujifunza zaidi. Wasimkatishe tamaa.
kupewa nafasi kwa ajili ya improvement.
Yes, ukimpa nafasi anarudisha ubora wake.
Lakini kijana David Kameta Duchu yuko pale, kuna haja akaomba kutolewa kwa mkopo.
Ni ngumu sana nafasi ya kulia.
Hawezi kwa sababu wachezaji wengi hawajali hivyo vitu.
ili kuendelea kuboresha kiwango chake.
They don't care about kuboresha viwango. Yaani as long as unanilipa mshahara wangu mzuri, napata bonus nzuri. Wachezaji wengi wanasafiri na ndege, wachezaji wengi hawataki hizo njaa, hawataki hizo shida.
Nasafiri na ndege,
Nataka nikae tu Simba hapa hapa, nitafanya mazoezi, nitaenda mazoezi, nitafanya nini, nitasafiri na ndege, lakini mwisho wa siku nalipwa vizuri, iko siku nitapata labda nafasi na mambo kama hayo.
lakini mkataba na mwisho miaka miwili sio mingi.
Mkataba una mwisho, akipata mkataba, akishapata kusanya pesa zake atafungua biashara ya mitumba, ataenda kucheza timu yoyote, lakini ameshapata mtaji wa kutosha. Kwa hiyo sio mchezaji yote anakosa nafasi Simba. Hatujamuona Hussein Kazi muda gani? Muda sana eh. Hatujamuona mtu kama Omari mpaka tushamsahau Omari.
Kijana yule alitoka Zanzibar,
Ametoka baadaye alikuwa anacheza Mashujaa, bora mkubwa sana hachezi.
kuna kijana ametoka Zanzibar yule alimsajili Karabaka,
Haya, Karabaka Saleh hachezi. Lakini niambie ukiwauliza Karabaka na mwenzake Omari, oya, nataka mtoke kwa mikopo au labda Dededi sehemu katafuta changamoto. Hawataki, hawataenda. Kwa nini?
wanatikisa kichwa chini chini
Changamoto. Acha paka mkataba wetu uishe. Sisi tunataka tupate pesa. Na Simba analipa, ndio timu ambayo inalipa zaidi mishahara. Lakini mwingine nafikiri natamani
kuizidi Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam.
Azam analipa, lakini pia Simba analipa. Lakini natamani kumuona Mzamiru Yassin pia anaanza kupewa nafasi, hachezi kwa sasa.
Selemba
Kocha ameshaamini wachezaji wake na natamani kumuona pia kiungo Punda anarejea uwanjani, anaanza kuonyesha watu ubora wake. Mukwala leo naona kwa kile alichokifanya Mukwala dhidi ya Mashujaa leo naona kwamba ana nafasi kubwa sana kutokea sub na kwenda kufanya balaa. Steve Desse Mukwala striker ndefu kuliko goal, anaweza akafunga pia leo. Kwa hiyo akaweka kwa sababu alafu ni lirefu, mabeki wa KMC leo inabidi wamlinde sana Mukwala, jini lirefu sana lile.
akaweka wa akaruka, waingia na ngazi uwanjani.
Waingie na ngazo sababu ni wafupi. Nikimwangalia Kevin nani Dante ni mfupi. Nimemwangalia pia Pasco ni mfupi. Baadaye pale mbele Shemvuni pia ni mfupi. Yaani jamani lirefu, yuko mbali. Kwa hiyo wawe nao makini sana namna gani wajue wanaishi naye, kwa sababu ni mtu ambaye ashafunga. Ana goli mbili, ana assist moja, alafu anafunga, amesharejesha confidence yake. Kufunga goli la ushindi dhidi ya Mashujaa ile imemrejesha yeye pia kwenye confidence yake. Kwa hiyo leo KMC wana kazi ya kufanya. Naona Simba akikaza leo anaweza aka keep clean sheet, akashinda na aka keep clean sheet. KMC alifungwa na Azam goli 4. Sasa leo akisinzia, KMC akisinzia leo anza kala chuma 3 chuma 4 kawaida.
Wacha we, KMC anakula chuma tatu,
Chuma 4, chukua hiyo receipt yangu.
itatuzwa chuma tatu.
Akisinzia chuma 3 chuma 4. Ila akikaza 2 anaweza naye akapata goli, lakini Simba afungwi.
Walitabiri KMC watu wanakwenda kucheza na Yanga, walitabiri, walisema goli 5,
Atakunywa 5, nikasema atakunywa 5. Sasa si ameshika mashimo ya Yanga. Alishika mashimo ya Yanga.
akakaza.
Akamshika Rucho, akamshika Ziki, wakatembea wanavyotembea, lakini wakala goli moja.
Wasipokuwa na mpepeto wanaweza kushinda leo KMC.
Watapepetwa kwa sababu Simba wanacheza. Unajua Simba sasa hivi shida iliyopo ni kwamba wachezaji wako hivi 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 hivi, yani pira la Raja Casablanca, wanakupiga pressure.
Wako resi
Kwanza wanakupiga starter, alafu wanakupiga pressure ukijaa kwenye 18 imo. Bana, endelea kubeti hapa na PMBet. Hapa bana sasa hivi unaweza ukawa unaendelea kubashiri, lakini pia kuna Mandinga anatoka IST, Toyota Extra, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba wale wanaopenda kucheza kasino na wafa itawasaidia mbele ya safari. Wajanja wote wamehamia sasa hivi PMBet. Kasino bwana, sasa hivi pale ukiingia tu pale umejisajili kupitia www.pmbet.co.tz kwenye website, ukaweka shilingi 10,000 kwa mkupuo bup, pale kwenye kasino pale wakati unacheza wanakupa mizunguko 100 bure, kwa maana free spins 100. Kwenye hiyo mizunguko 100 bure, wewe unaweza ukazungusha ukala pesa. Zile pesa ni nyingi sana ambazo unakuwa unapata, kwa sababu mizunguko 100 hivi wewe niambie, mizunguko 100 hujavuna mkwanja kweli wewe bure? Ndugu yangu utakuwa una nuksi, inabidi uende kwa Mwamposa ukasafishe hiyo nuksi, kwa sababu haiwezekani. Free spins 100 unazungusha tu 100. Brother, utakula hela nyingi sana. Masuala ya kukaa kwenye foleni, ndugu yangu, umetoka wapi kule sijui wapi?
Ufaransa.
Barabara sisi zinatengeneza, si kwenye foleni nashuka wachukua bodaboda. Sasa hivi inabidi upambane. Kuna wakati inabidi ukodi hata drone kwa sababu pesa unayo mfukoni, unaweza ukapata jeuri. Kwa hiyo PMBet inatupa jeuri kuamua tunavyotaka. Na sasa hivi magari yamejaa barabarani. Ukijiuliza maswali, kwa nini magari kila siku Dar es Salaam magari yanajaa, barabara hazitoshi? PMBet wanagawa magari sana sasa hivi. Ukishinda unapata Toyota IST, ukishinda Yaani ukishinda unapata pesa, unaenda kununua gari ndinga, unajaza mafuta. Tunashindana tu sheli, tunapishana sheli. Pop, pop. Kwa hiyo bwana, mimi nimehamia huku. Hii ndio chama la wana. PMBet. Playmaster. www.pmbet.co.tz. Nenda hapo kapige mzigo, mshindi wa maana, maisha yanaendelea. Shavu Dodo. Nyuma ya kamera iko Collins Opare, mwamba kabisa. Opare!
Tunafika tamati na mazungumzo yetu na David Pasco mzee wa.